Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ukware una mpaka? Kuna watu hawajui maana ya ukware.
Ndio maana nataka ueleze.
Labda niulize tu, wangapi hapa wanajua maana ya ukware?
Ukware ni ile kwamba unaweza mwanamke kapita, mtoto wa kiume sasa nazungumzia, mwanamke kapita, basi unaweza kukuta amejaliwa upande fulani, mashallah wenyewe wanasema. Kwa hiyo ile mtu unageuka unaangalia mpaka anapopotelea, huo ndo ukware.
Wewe ni sawa kutazama.
Mimi nishawahi kutazama.
Mara nyingi
Unakuta wakati mwingine unajua mtu anapokutazama sana kuna mawili. Aidha anakushangaa ama amevutiwa na wewe. Kushangaa kwa maana kwamba umeonekana vibaya ama amevutiwa na wewe uko vizuri. Kwa hiyo mtu anaangalia kwa kuvutiwa kwamba amependeza, natamani angekuwa dada yangu.
Ila mimi sijajua hii, sijui kwa nini inatokea hivi, lakini kuna muda kweli hawa kaka zetu wanakuwa katika hali mbaya kwa kweli. Kwa sababu kuna muda mwingine mimi nishai ku experience hivi, tunaweza tukakaa kwenye group discussion hivi, tumekaa kaka dada hivi. Tuna discuss vizuri, lakini akapita mtu pale. Mashallah, Mungu kaumba mama kadhaa. Utasikia tu anatumiana hadi message. Unashangaa wote macho kule. Tuko tunaangalia, tunaacha kabisa kudiscuss. Yaani kabisa wanakuwa busy. Sasa sijui ndio kweli wanataka kwamba kusema kwamba wanataka watamani wewe dada zao, ila si kweli.
Na nyinyi kina dada huko nyuma, maana mmeanzisha nani hoja zenu wenyewe huko. Na nyinyi mna tabia ya kushangaa wanaume.
Wakipita, tukipita.
Wameshangaa sana.
Hapana kwa kweli.
Ndio.
Na kwa mimi hapana.
Dada,
Labda kama ana kitu ambacho ni kituko labda. Yes, ndio unaweza ukashangaa, lakini hivi hivi
sio kushangaa, ni kuangalia tu, unaangalia tu kawaida basi, labda kama mkaka labda yuko smart, amependeza, yani amevaa mkanda huko vizuri, unasema jamani yule kaka yuko smart kweli basi. Yani
natamani kakako.
Natamani kakaangu.
Natamani awe kakaangu. Sasa inakuwa na mpaka ama mpaka mtu unakuwa veteran bado unafuatilia kwa mtazamo wenu mkiangalia mtaani na nini? Eti.
Hamna mpaka. Yaani hiyo hainaga mpaka. Yaani mimi nakataa.
Msikaji yetu hapa mpaka atakuwa veteran bado.
Ni kweli. Yaani ni kweli. Labda tu ile useme sasa ukishafikia umri fulani hivi uko na familia yako, itafikia tu hatua ile unasema sasa vile vitu acha nipunguze kidogo. Ila kuna ile kumendea, si unajua? Tunakula kwa kidogo. Ila haikatikagi kabisa. Yaani uniambie eti mtu labda kweli mtu huyo aisee atakuwa amejiheshimu sana.
Kuna vitu ambavyo vinapelekea kutokuwa na mipaka, kwa sababu huwezi kumwangalia mtu bila kuwa na kitu fulani. Lazima atakuwa kitu ambacho kinafanya wewe kuvutiwa. Sasa mimi naamini wao wadada ndo wanatushawishi sisi tuwaangalie. Kwa hiyo haiwezi kuwa na mipaka, kwa sababu kila siku vinakuwa vituko, kila siku dada anavaa nguo nyingine, kila siku anafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo kila kitu hakina mpaka kutokana na zeo wao wanavyojiweka.
Mtu anaweza akawa na umbo zuri la kuvutia, lakini akavaa nguo ambayo inamstiri. But asiangaliwe kiivo kama ambavyo mtu mwingine ambavyo anajua ana umbo, alafu pia ile vazi ambayo analivaa sasa siku hiyo, kwa sababu anajifahamu kwamba mashallah ninalo, au sio? Kiuno nyingi kasingiziwa. Kwa hiyo ile vazi analolivaa pia yeye mwenyewe anakuwa wana enjoy hawa. Uongo uongo, wana enjoy kweli. Mtu anavaa nguo alafu anaishika hivi. Yaani anaishika kabisa hivi. Hata akishika sasa, sisi wanaume bwana, si ndio? Kweli likipita tangazo zuri lazima uliangalie. Lazima uone unavutiwa. Ndio maana nasema hivi vitu mpaka wake kwa mwisho wa hichi kitu. Kiukweli labda ifike point mtu kwamba unatumia sasa, unaona sasa hapa nijiheshimu mwenyewe. Si ndio?
Taweza.
Ndio maana nasema ni kitu ambacho pia kigumu, kwa sababu ukiangalia maisha ya siku hizi kuanzia mtu wa miaka 10 mpaka mzee wa miaka 60 wote wako katika level hii, unaona moja.
Sasa labda niulize kina dada, wewe ukipigwa ukware unajisikiaje pale wakati unapita alafu ukaona watu wanakatiza mazungumzo wanakutazama, unajisikiaje?
Unajishtukia kwa kweli. Yaani kind unajishtukia kwa sababu inakuwa sio nzuri, kwa sababu watu unaweza kukuta kwamba wanaacha shughuli zao, wanaacha kufanya kila kitu, wana concentrate na wewe. Yaani to the extent mpaka unaweza kujikuta unajikwaa.
Sasa ni wakati ya kukamata mbafu yetu, muda wa kucheka inasafika. Kamata sasa. Mavedu wasungu wanasema mavedu, yani twende. Dada, kuja hapo.
Sawa.
Safi tu. Mambo vipi?
Makubwa. Safi.
Masai be, ama unaweza kaniita Masai Blisi baby.
Makubwa.
Ndio hiyo Masai Blisi baby.
Babu shikamoo babu.
Penda upendeke.
Babu shikamoo.
Toka hapa, panda kule.
Ni rafiki yangu hao.
Babu, panda kule nafuruga maneno ya watu. Ile pale nanikalisisha ili nani sura ikunjamanike.
Sasa kwa mkia yule.
Sio mimi, labda wewe.
Mambo vipi?
Safi.
Anaona kama kawaida una mambo mengine hapa.
Ndio hapa na maneno tupita basi.
Unafanya nini mzee?
Baadaye taona.
Jaribu kunisikiliza mzee.
Sasa
Utatibu mambo yote ila sio uzee. Acha kufanya vitu unavyotaka hapo.
Tatibu nini? Mzee nani? Kwenda kule ule pale na manyeria ule.
Sijakuuliza sio kati kwa sababu wewe sio daktari. Niambie kilichofanya unisimamisha hapa kitu gani?
Nipa namba mtoto upate starehe ambayo wewe hata tangu usaliwe bado kuona hiyo.
Sikia nikwambie mzee. Sawa?
Ndio.
Hii namba nyingine.
Ndio.
Mimi sawa na mjukuu wako, maana hata babangu mwenyewe hakupati. Kwa hiyo naomba uniheshimu kama ninavyokuheshimu.
Unapoteza bahati wewe.
Kweli. Kwa bahati gani wewe nuksi unayotaka kuipata kwako?
Mtu mzima.
Si nuksi hiyo. Kwa bahati gani nitakaipata kwako?
Unitaki.
Una nini wewe?
Leta show uone bahati ni kukosa wewe.
Uje unifie mimi kwenye kifua kitu gani?
Haya, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Ndio mwingine hawa wenyewe huwa ndo wana kwanza wenyewe wanapenda kuangaliwa asilimia kubwa. Kwa sababu ndio maana huwa akivaa mwingine anamuuliza mwenzake hivi naonekana vipi? Au mtu fulani ataona vipi? Kwamba wenyewe anataka una perception ya mtu, mtu atachukuliwa vipi? Kwa hiyo kuna wengine huwa wanavaa makusudi ili mtu aweze kumuona kwamba akimuona amuona amsifie.
Kwa sababu mwingine asiposhangaa, watu usipomshangaa anaweza kaenda kubadilisha hata nguo. Kabisa, yeye kubadilisha nguo akapita tena pale pale.
Eti kweli dada pale.
Hapana.
Kama sio wewe
Hapo hapo mbona kajificha?
Wengine wapo kama sio wewe, watu wengine wapo.
Wadada wana tabia hiyo.
Ila inategemea, wengine wanaweza wakafanya hivyo.
Wapo.
Yaani kuna baadhi ya nguo mtu anaweza akavaa mpaka kuna kipindi yaani unajisikia vibaya. Unaweza ukasema huyu anaangalia huo ukwale kwa sababu pengine kapenda. Kumbe anaangalia kwa ajili ya kumshangaa. Yaani katika hali yetu ya Tanzania au tuliokuwa nao hatupaswi kuwa vile. Kwa hiyo unakuta ndio hizo hali unakuta haziwezi zikaisha kwa sababu kuna watu wanasababisha. Hiyo huo ndio uhalisia. Tukitaka kwamba ule ushabiki wao ndio wanataka kutuangalia sisi tunajikwaa sijui nini, lakini uhalisia kwamba wadada ni tatizo. Yaani sasa hivi huu uzungulization ni tatizo kweli.
Kuna mwalimu mmoja amewahi kusema kwamba yatumie macho yako kwa uaminifu, kwa sababu mwisho wa siku Mungu atakuuliza hayo macho ambayo nilikupa uliyatumiaje. Kwa hiyo ukivaa vibaya, sisi hatuwezi kuacha kuangalia. Tutakuangalia kama kituko, kama utatuvutia utatuvutia. Hiyo hali kuisha ni ngumu sana, unless otherwise mabinti wapunguze vituko.
Kwa hiyo nasema, nasikia vile anasema kwamba fahari ya macho utaulizwa kesho kwa Mungu, unitumia asilimia ngapi majicho yako? Labda unepewa tangu unazaliwa mpaka unekufa una mwaka 65. Macho unatumia 2% tu kutazama chakula basi utapata sababu wewe yenyewe. Wakati ingine ikipita siangalii, lakini naona.
Lakini kweli
Siangalii, lakini nakaza nakuta nimeona. Tembelea kuna site ya Facebook hapo, sema hapo kama naona utasamaga ama utasabi. Alafu kama unataka kujua kesho utakuwa wapi ndani ya Mbeya, utaona tunaweka ramani hapo yetu hapo kama kawaida, na utajua kama sisi tunafikia wapi. Tunafika wapi? Inaitwa nini tena? Mount Livingstone. Iko pale, kuna raha sana pale, sisemi sana.
Ndiyo kabisa. Na sasa hivi ukitaka kupata hoja nyingine, twendeni mitaani kwenye Buzz Pop.
Karibu mtazamaji Minibuzz Buzz Pop kwa siku hii ya leo tupo mkoani Mbeya na mada yetu ya kesho inasema mila na desturi zinaathiri vipi uchumi wa wanawake. Moja kwa moja tuelekee mtaani tukapate kusikia maoni ya wananchi, wao wanazungumziaje suala hili.
Siku hizi wanawake wengi wanafanya biashara. Katika asilimia kubwa mwanamke aliyekaa nyumbani ni mmoja mmoja.
Jamii nakuchukulia vizuri kwa sababu ni mwanamke unaochemka ambao mnasaidiana ndani ya ndoa, vitu vidogo vidogo, matatizo ya hapa na pale mnatatuliana.
Mwanamke kufanya biashara hivi anaweza kaongeza kipato cha familia na kipato cha taifa pia.
Jamii inawapa fursa kufanya wanawake biashara.
Sasa hivi yani wamama wengi wako kazi zaidi. Ndio maana tumeambia hapa kazi tu.
Haya Masai, baada ya hiyo basi
Tembelea Bongo 5 mtandio ati mtandao ambao ukiingia pale utaona habari moto moto, na kama unataka kutazama kipindi yetu utaona Minibuzz iko pale, kipindi yetu inapatikana pale, na ukienda YouTube unabonyeza pale unaandika Minibuzz Tanzania utatupata bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja ndani ya Mbeya, tunasema
Minibuzz toa hoja.